Rafiki yangu, samahani kwa usumbufu. Mimi nimekuita hapa ili nikuelekeze. Mdogo wangu amepotea katika mazingira ya utatanishi sana, na wameenda kuripoti polisi, lakini bado sijaona mambo yakikaa sawa. Rafiki yangu, kama mimi uliweza kunisaidia, kwa nini na mdogo wangu usiwezi kumsaidia? Grace, naomba unisaidie sana.
Jipe moyo mpendwa, Mungu yupo atafanya mambo kwako. Usijali, mdogo wako ataonekana tu kwa jina la Yesu.
Nakuomba sana Grace, msaidie mdogo wangu, nakuomba sana sana.
Hapana Nesta, mimi sina uwezo wa kumsaidia mdogo wako, ila Mungu anayeniwezesha ndiye anayeweza kumsaidia mdogo wako.
Nitashukuru sana rafiki yangu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu naenda kumbariki mtoto huyo, hata wanapokwenda kumsaidia mdogo wake wakamtafute. Mwenyezi Mungu ukawasaidie na ukawajalie, ukawape moyo kwenda kumtafuta mdogo wako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa machache, amina.
Oh, mwana wangu rumo.
Kwa nini kanisani hauji?
Sababu nacheza mpira.
Mpira unasaidia nini?
Inasaidia kunifurahisha na kufanya mazoezi.
Mpira na kanisani unapenda kwenda wapi?
Bora kanisani.
Haya, mpira leo bora sijakuona kanisani ukija.
Nilikuwa nacheza mpira.
Mpira leo unakusaidia kitu gani? Jumatano jitahidi uje kanisani.
Oh, mwana wangu rumo.
Afuka nakumbuka leo kuona kule mtoni.
Eh, ndo mimi. Kuna mahali nataka nikupeleke. Je, upo tayari?
Mahali gani hapo?
Ni mahali kuzuri sana. Je, upo tayari nikupeleke?
Sawa, kama wewe mwenyewe mahali pazuri basi sawa nipeleke.
Tunaweza kwenda.
Baba, katika jina la Yesu tunamfungua mtu huyu katika kifungo cha mauti. Tunamuita Jackson, amka! Kaka, kilikupata nini hapa? Mbona tumekuta umelala katika hali ya kutatanisha sana?
Nilikutana na mdada mmoja nilikutana naye huko bwawani, kumbe sio yeye, kumbe ni nani, tulikuwa nikaa jini sio jini, nikaa nimemzimia.
Yaani amefanya fanyaje mpaka umezimia?
Nilipomuona tu nilizimia, maana vitu vya kutisha, alibadilika kama kuwa hivyo hivi.
Hiyo hali sio ya kawaida, inahitajika uje kanisani. Umeelewa eh?
Haya, nitakuja.
Karibu Jumatano ibadani.
Mwana wangu Lumo, ninazidi kupambana, sikati tamaa mpaka nifikie malengo. Lengo langu kutangaza neno lake Mungu. Siamini katika kushindwa, ninaamini katika kushinda. Mafanikio chanzo chake kuthubutu. Sichoki, sikati tamaa mimi mpaka nifanikiwe.
Da, yani mwanangu dogo Nesta yule mwanangu, mimi nimekaa pale nataka zamu yangu niingie kucheza mpira. Anakuja mimi kunipa habari za kanisani na mimi na habari za kanisani wapi na wapi.
Alafu sasa ngoja nikwambie, kuna yule dogo Nesta na mwingine anaitwa Grace. Hao walifanya sana, wanapenda sana kwenda kanisani. Kuna yule Nesta mwenyewe huyo, naye Nesta mwenyewe huyo. Huyo Nesta ndio aliyepelekwa na Grace kanisani. Bila Grace asingekuwa anaenda kanisani huyo. Yaani Nesta ndio aliyefanywa mpaka amekuwa anaenda kanisani na Grace.
Ah, mimi nimemuitikia tu wala siendi wala nini.
Eh, hivyo hivyo anataka kujifanya wajua sana kwenda kanisani wale.
Mimi siendi bwana.
Ila mwanangu jamaa siku ile mtu kunikimbiza digidigi.
Ah, mimi nimemtoa ndezi hapo nani hapo Kisaguro hapo mwanangu. Da.
Alafu mimi nusu nusu nimkamate. Yaani bahati mbaya sema nilidondoka tu. Alafu mbwa ndo anakimbizana naye hapa na hapa.
Mimi nimkamata mpaka nikaja naye mpaka huku.
Na ukapeleka nyama kwenu.
Eh, nilipeleka.
Ila mwanangu yani saizi mimi nikimwona mnyama sina hili wala lile. Sasa kama magambuti yani nilivaa.
Mimi nataka sasa niongeze mbwa ili niwinde vizuri mle. Kuna ndezi sana mle.
Mimi mbwa wangu anatosha wawili wale wale tu. Lakini digidigi mzika digidigi mzika.
Ah, digidigi milimani kule saizi kuwapata.
Alafu anakimbia wale ndio nini na mbwa wengi.
Yaani wale na mbwa wengi alafu watu tuwe wengi.
Eh, yani kama mnamzungukia huku na huku tunaua yule.
Tunaua.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Kama ukuja kuniambia si kuhusu Nesta nikwambia si uende kanisani, wewe mfanyie tu ah.
Wewe achana naye tu yule bwana.
Wewe muitikia tu.
Eh, mimi nimemuitikia tu.
Usiende bwana, msikiza naye Nesta ambaye yeye alipelekwa na Grace kanisani. Yaani Grace naye anahubiri sana yule Grace.
Za saa hizi safi. Mbona leo na furaha sana? Ndio na furaha sana. Kiukweli rafiki yangu, yale maombi tuliyoyaomba Mungu amejibu. Mdogo wangu amepatikana katika mazingira ya ajabu sana, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu sana. Huyo ndo Mungu wa Victory, na utaona mambo mengi zaidi ya hayo uliyoyaona, kwa sababu nina uhakika na Mungu ninayemtumikia. Kikubwa, ondoa hofu, usiache kuja ibadani. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, nikutakia jioni njema. Amina.
Grace mwenyewe ana miaka 12 tu, lakini watu yani anahubiri kweli kweli na ana kipaji kweli cha kuhubiri.
Hata mimi naona tu.
Lakini Nesta yani hiyo ndo anafuatishwa na Grace. Yani kila kitu anafanyiwa na Grace.
Eh, hata mimi nilikuwa namuona tu anavyofuatishwa pale.
Hapa katikati alikuwa na matatizo yani mengi sana Nesta yule. Bila Grace tusingemkuta naongea ongea habari za kanisani wapi na wapi kanisani yule. Inavyoonekana Hapo katikati sio Nesta alipotea sijui. Na ikawa yani Grace ndo aliyemwombea Nesta mpaka akapatikana nini, yani stories za uongo uongo tu katikati hapo zilijaa, sijui Grace kamwombea Nesta mpaka Nesta kazinduka, sio alibebwa na mchawi sijui nini. Yani mambo yenyewe hata hayaeleweki, na kama mambo ya uongo tu haya, unajua wana kina Grace vidogo vidogo tu vile.
Mambo ya uongo. Unakumbuka tukio lako la rafiki yako Samson mpaka sasa hivi unajua alipo?
Ah, mimi sijui. Ila naye inawezekana kweli Nesta alipotea. Maana siku ile bwana nilikuwa natoka zangu huku juu. Nimetoka zangu huku kuwinda kwangu nifukuza mbwa ni zangu nyumbani. Nimekosa. Sasa nakutana nao pale wadada fulani na yule mdada nilikutana naye bwawani. Yaani nilipokutana naye bwawani tu alitokea mbele ya Nesta. Na kweli nilimwona Nesta bwawani. Nilipomwona akatokea mdada mmoja akatokea nani nyuma yake Nesta alipokuwa amelala. Na ghafla tu alipotokea mimi nikawa nimestuka na kukimbia. Inawezekana kweli Nesta aliamshwa na Grace, maana nasikia Grace anahubiri sana mtoto. Ile naye Sam mpaka leo yani Mungu nakaga na waza, alafu vitukio vya ajabu ajabu. Huyu mjana nakutana na watu wananitokea tokea ajabu ajabu nini na sasa hivi nashindwa hata kujielewa. Yaani sina hata amani huyu mjana, hata ninapotembea huyu mjana naogopa yani. Yaani kila sehemu lazima ukutane na tukio la ajabu ajabu, mara kutokea na mchawi, mara sijui nimetokewa na huyu, mara nitokea na huyu. Yaani tukio ajabu ajabu, mara kanitokea nimezimia, yaani sielewi.
Bwana siwezi kueleza, Bwana siwezi kueleza, Bwana siwezi kueleza.
Kwa nini unapenda kunifuatilia kwenye mambo yangu? Kwa nini wewe na Grace mnapenda sana kunifuatilia kwenye mambo yangu? Kila nitakachokifanya nyie mnaingilia kwa ajili gani?
Ukiona hivyo jua Mungu wako hana nguvu. Kama Mungu wako angekuwa na nguvu, basi hata sisi tusingekuweza.
Unasemaje? Mungu wangu hana nguvu? Unasemaje kwamba Mungu wangu hana nguvu? Nisikilize nikwambie kitu.
Umeshindwa kwa sababu Mungu wako hana nguvu na hawezi kutufanya lolote. Yohana ametuandikia sisi watoto, kwa maana tumesamehewa dhambi.
Nisikilize nikwambie kitu. Naweza nikakupoteza tena nikakuua kabisa, hadi ndugu zako watakusahau. Usipokaa kwa umakini, naweza nikakuua.
Hapo ndo utapojua kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni yupi mwenye nguvu.
Sawa, tutaona kati ya mimi na wewe nani mjanja.
Ee Mungu, endelea kuweka ulinzi juu yangu.
Ah, ila Mungu hili jambo la kanisani mimi nafikiria nisikia jambo lina maana hili. Ah, ila Mungu nasikia kabisa humu kwenye makanisani sio navunja nguvu za giza, mapepo nini. Na mimi hapo nitokea tokea hivi na mimi mwishoni lazima mwishoni mimi nitaenda kanisani. Maana haya mambo yatanishinda. Na bila hapo kumfuata Mungu siwezi. Maana nakutana nao watu wenyewe hata nguvu zote sina, tukiwa ni tu kanisani Mungu ndo anayeweza yote. Bila hivyo mimi nitakufa. Maana naye tukiwa naye huyu mpaka nashindwa hata kulala. Nashindwa kuwazia nimewakosea nini mimi. Na ndio maana hata vile huyo hapo huyo alizimiaga kumbe bwana Nesta bwana. Mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa namtaka tu nilivyomwona mzima nikawa namuita dada, dada, nilikuwa sijui jina lake. Lakini hapo katikati nilikuja kulijua jina lake kumbe anaitwa Nesta. Kumbe Nesta ndio iko kisa cha kumwamsha tu Nesta hivi tukiaga jini ndio amekuwa mauzauza kwangu, yani muda wowote mauzauza, muda wowote mauzauza. Yaani mpaka nashindwa kuelewa yani nimewakosea nini. Na hapo tena kifo cha Samu nilivyokaa nikakumbuka kama ndio yule dada aliyetenda mbele ya Nesta akatokea mbele yake. Yaani nakuta hata haya mauzauza nahisi nimesababisha mimi. Hapo kilichobaki tu ni kwenda kanisani. Kama Nesta amekwambia nenda kanisani, labda kujua kuna kitu. Mungu kapanga mpaka huyu Nesta amekuja kwa kukuambia si uende Jumatano si wapi kanisani kwa ubiri. Labda anajua kitu nacho, labda Mungu kamtuma, huwezi jua. Mtoto anakaa kama malaika, huwezi jua. Kwa sababu Mungu atumia mtoto yoyote mdogo nini yoyote, yani anatumia tu yote, yani kija kukupa wewe hamasa, usiposikiliza ndo basi tena umekosa hiko. Umekosa hiko kitu. Maana wewe huwezi jua kinachotokea mbele. Yaani Mungu atuma mtoto yoyote hata mdogo anamtuma. Lakini wewe huwezi jua, anakuja kukuambia si kaka, usiende sijui sehemu fulani, wewe unaenda unakutana na ajali nini. Umeona? Kwa hiyo utakuta hata na yule naye katumwa labda aje kwambia uende kanisani, labda hujui kinachotokea kama mimi ninavyonitokea. Na mimi mwenyewe hapa napanga tu Jumatano naenda kanisani, maana bila hivyo huko mbele na kuelekea siwezi nikatoboa kwa kweli, yani naumia sana. Da, nikimkumbuka rafiki yangu Sam, yani anakabwa mbele yangu, mimi nilikimbia. Lakini kopo nimeenda hata kanisani nipata nguvu yoyote hata ya kuomba.
Nikiomba wale wakipotea msingempoteza sana, na mpaka leo sijui. Mapolisi wamemtafuta hawajampata. Kwa sababu yani nakuta yani kifo kile mwanangu kimenipeleka matatani sana. Kwa sababu pale alivyokufa mapolisi wenyewe wametafuta hawajampata, yani haieleweki kapotea, si nguvu za giza. Maana ndugu zake wenyewe wamekuja pale nyumbani wamenisema sema, wamenipeleka polisi, nimeuliza maswali, nimeelezea hivi na hivi hivi na hivi, wameniambia si mimi muongo, nitakuwa nimemuua sijui nini. Naambia bado mlango mimi mdogo, sasa nikamuua sana yule rafiki yangu. Yaani mpaka leo naumia sana, mpaka leo hapo mtaani kila mtu anayeniona ananiangalia, najua mimi ndio niliyemuua sana, lakini sio mimi. Polisi kutokea utafiti wao wakagundua si hamna kesi yoyote, na Mungu naye kanisaidia hapo hapo tena, yani mpaka leo ndio maana niona hapo. Bila hivyo mimi niko zangu polisi hizi. Ushahidi ambao hujatosheleza, nimekuja nimeongea vitu vya umeona vitu vya msingi, sina hata kosa lolote. Ndio hivyo, bila hivyo hata ushahidi wenyewe hajapata. Na mimi ushahidi wenyewe sijapata, hata wale dada wenyewe siwaoni, ndio wananitokea tokea. Mwingine kanitokea hapo juzi, nimezimia hadi kuzimia. Na sipajui hata kwao ni wapi, na wala anaishi wapi na wala mtaa gani sipajui. Labda sijui mwenzangu anaishi nao mjui. Yule mdada yani hapa mtaani aishi mtaani. Yule anakaa aishi sehemu za mbali mbali. Na yule anakaa kwa ajili ya matukio tu. Yaani anatokea mimi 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 mimi. Sisikia kama mtu anatokea na yule, lakini mimi nakuta ananiandama, si nimekosea nini mimi?
Da, pole sana rafiki yangu. Hapa cha muhimu ni kwenda kanisani tu.
Sawa mwanangu, rafiki yangu, hata siku yote tunaenda kanisani nipitiage na mimi niende mara moja. Labda kuna kitu nguvu za giza amenirushia, mimi siwezi nikaelewa.
Sawa.
Hicho tu mwanangu.
Sawa.
Ah bwana, ngoja mimi niende zangu nyumbani mara moja, maana hapa nilikuja kwa rafiki yangu mwenyewe hata hayupo, nimekaa hapa naona mwenyewe nakuta natokezea hapo ananiambia kuhusu Lester sijui. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Ah, natakiwa niende zangu nyumbani mara moja, maana njaa inauma hapa.
Poa basi, tutasomana mida hii sasa hivi.
Poa tu mwanangu.
Oh, mwana wangu rumo.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Nimeshindwa kufanya kila adhabu ulionipa kuhusu kumuua mama yangu. Nimeshindwa kumuua mama yangu kwa sababu nampenda sana na ninaye mama mmoja tu. Kila adhabu ulionipa wewe nimeshindwa kuitekeleza. Kwa hiyo nimeshindwa, yaani kila adhabu ulionipa wewe nimeshindwa, na ile adhabu ulionipa ya kuua watu wawili nayo nimeshindwa. Kwa hiyo naomba unisaidie kuongea na wakuu au mnibadilishie adhabu.
Wewe unanitania sio? Kiurahisi tu. Eti nenda kaongee na wakuu. Mnibadilishie adhabu. Na lilo leo niambia nimeshindwa kulifanya. Naona una utani.
Nimeomba tu msaada kwa sababu upo juu yangu.
Siwezi. Siwezi, yani kwa hilo siwezi.
Basi fanya utaratibu wa kunibadilishia adhabu tena.
Nimekwambia siwezi. Elewa Kiswahili, siwezi. Na unisikilize kwa makini sana. Usipoangalia wewe, nitakupeleka kule aliko rafiki yako.
Hivi mimi nimekosea nini? Mbona kila juhudi zangu kama hamzioni? Isitoshe, Grace ameongeza rafiki mwingine. Grace ananipita kwa kila kitu, na kila rafiki atakayekuwa naye Grace anakuwa na dharau kama za yeye Grace. Na niliwaomba msaada, lakini mpaka sasa hamjanisaidia chochote.
Nisikilize nikwambie Vai. Nikwambie kitu kimoja tu Vai uelewe. Huyo Grace unayemzungumzia ni mwepesi sana. Vai, wewe huyo huyo unahitaji nafasi ya kwanza darasani. Lakini pia unahitaji kuheshimika hadi mitaani. Sasa hiyo heshima unayohitaji utafikiri itakuja bure bure? Lazima umtoe mama yako kama sadaka.
Mimi naona ni bora nikaachana na haya mambo kabisa, bora nikaachana nayo kabisa, kwa maana sioni msaada wowote kutoka kwenu. Ni bora nikaungana na rafiki yangu Grace nikamrudia Mungu, kidogo nitapata nguvu.
Nenda kaungane na huyo Grace.
Nenda kaungane na Grace. Nenda kaungane na Grace.